Nimelia juu nilikuwa na uchungu japo sina ujauzito nikajifungua, lakini nilikuwa nimelia nalisikia uchungu sana.
Ndio.
Maana mmeng'ang'ana sana. Mimi niandike usia. Nikasema sitaki, siandike usia, wewe utaandika. Mnanilazimisha.
Pablo. Sauti. Sauti.
Nani tena jamani? Kibichi. Vipi dogo?
Unatoka nini?
Ungechelewa kidogo tu usingenikuta. Maana nilikuwa nishaulamba hapa.
Naona buti nini?
Ya, nilikuwa naelekea wapi ujue? Kwa kumba kumba kwenda kumsaidia kukatakata vimea watoto.
Taua watu.
Vipi, una matatizo?
Bwana, mimi tatizo sina. Isipokuwa leo usiku sijapata usingizi ndugu yangu. Yaani nimewaza sana, nimewaza sana mpaka nikapata jibu la kukufuata wewe hapa kuja kukuambia kitu ambacho nimekuja kukuambia.
Kuhusu nini kuwaza huko?
Kuhusu mjomba jana. Unajua lile swala ambalo mjomba kalianzisha la mjomba Mzange kuandika usia. Ili swala tukisema tuliendeleze, sawa eh? Faida tunapata na sisi kwa sababu moja.
Ndio.
Mjomba Mzange hana mtoto Watoto wake ndio sisi, watoto wa dada yake.
wala mke. Ndio maana yake.
Tupo hawa
watatu tu.
Kibichi, Kisauti na Kijaruba.
ndio maana yake. Na mimi kaka yenu mkubwa.
Unaona? Sasa ili swala kwa sababu kalianzisha mjomba zake. Tumfuate mjomba zake. Tukajua tunaendeleza vipi. Japokuwa jana mjomba Mzange kakataa.
Ndio.
Lakini tumfuate mjomba zake na mali za mjomba Mzange zile zikigawanywa sisi tutakuwa vizuri.
Bwana, na yule mjomba ana mali nyingi ujue.
Umenielewa?
Tunasikia kwa watu tu hatujaziona.
Sasa ili swala mjomba mkubwa kalianzisha,
na sisi tuendeleza.
Sasa ninachokuomba kaka yangu, tutoke hapa twende kwa mjomba Zaki.
Moja kwa moja tukampe ushauri.
Yes, kalianzisha. Tukamuulize tunaliendelezaje?
Hilo nalo neno. Unajua Kibichi nakubali sehemu moja tu. Tunagombanaga lakini kwenye masuala ya muhimu na pointi tunakuwa kitu kimoja.
Ndio kinachotakiwa.
Sasa huyo Kijaruba tutamwona wapi?
Yule achana naye. Sisi twende tukamwakilishe. Yeye sasa hivi kasha pombe zake haeleweki. Kwa mimi na wewe twende tukakutana na mjomba mkubwa.
Basi anyway, mimi inabidi niahirishe hii safari ya kwa kumba kumba sijui nani, tuondoke zetu kwa mjomba. Inawezekana vipi? Japo kwa mjomba mama yangu huyo cha pombe.
Hai.
We Kijaruba we. Asubuhi mapema kama yupo mba. Kweli unaweza katoa ushauri we. Kuna Eh.
Yaani hapo unavyoniona hapa. Niko nganganga, natoa ushauri wowote.
Sasa wewe kama uko nganganga unatoa ushauri wowote. Unakumbuka jana kaja nani nyumbani?
Jana.
Kaja mgeni gani muhimu kwetu?
Sasa jana sasa alikuja mama mkubwa.
Kuna mtu humu kweli nakuuliza?
Chizi hili.
Anaweza katoa ushauri, unaona?
Mkubwa gani amekuja nyumbani? Wewe una mama mkubwa wewe kweli? Una mama mkubwa wewe.
Kwani mjomba simama.
Unaona sasa. Mambo yake ya kishenzi kishenzi aliyokuwa nayo.
Sasa sikiliza. Mjomba jana kaja. Tuliozungumzia umeyaona. Sawa eh? Sasa kutokana na lile swala tumeamua tuende kwa mjomba mkubwa, tuende kwa mjomba zake.
No.
Tukamuunge mkono na tujadili hili swala tunaendeleza vipi. Sasa mimi nakuuliza swali moja tu. Tunaenda wote au wewe unabaki?
Sasa naanzaje kubaki? Kwa sababu hilo swala mnalolisema nyie hilo ni zuri. Na pale tupate chetu mapema kwa sababu wanasema kwa mjomba hakuna urithi.
Lakini inawezekanika kupata urithi kwa mjomba.
Tunapata.
Ukizingatia si watoto wa marehemu dada yake.
We, tusichelewe, tuondoke.
Tuondoke. Wapi wewe?
Huko kwani?
Wapi?
Ah, tuondokeni. We, wewe.
Kuna mtu.
Ninachukua gari.
Siku nyingi hatujaja.
Bwana.
Yupo sijui naona jembe li.
Yupo.
Yupo. Naona amerudi muda sio mwingi shambani. Ngoja nimuite. Mjomba. Mjomba. Mjomba zako tumekuja bwana.
Wow, mjomba.
Bwana.
Shikamoo mjomba.
Marhaba, vipi hali?
Safi za siku nyingi.
Na mjomba, salama sana.
Salama kabisa.
Marhaba, vipi hali?
Shikamoo mjomba.
Ah, mjomba, ushakuwa tayari kabisa bwi.
Eh. Ah, mambo yangu.
Vipi mjomba?
Mbona naona hai hai na nyinyi toka muda mrefu sana hamjaja kwa zangu.
Ni kweli ghafla binivu.
Kuna jipya?
Yapo mengi tu mapya, sio moja. Sijui tukae chini tu tulijadili.
Ah, tukae chini basi tuongee. Maana naona wapwa zangu leo mmenipa neema kubwa sana kunitembelea.
Haya. Ghafla binivu.
Naona kuna jambo lenye neema.
Bila salamu, bila taarifa yoyote.
Mjomba, sisi tumekuja.
Naam. Ndio.
Nasikia ulienda kwa mjomba Mzange.
Naam, nilienda kwa mara ya kwanza na kwa mara ya pili kwa ajili ya kumshauri aandike usia.
Ndio.
Lakini bwana amegoma.
Alikuja jana nyumbani kwangu pale, bahati nzuri na mabwana walikuwa pale.
Naam. Ndio.
Akaja akaeleza kile ambacho umemwambia. Ila yani mpaka amelia.
Ama?
Ila kiufupi mjomba.
Naam.
Mjomba Mzange kaongea alichoongea. Ila kiukweli ni kwamba sisi tulichomjibu, sisi moja kwa moja tumekuunga mkono mjomba.
Hivyo hivyo. Serious mjomba.
Leti.
Ehe.
Tumekuunga mkono kabisa mjomba.
Bwana.
Letu liwe hili moja.
Sasa haya. Tunafanyaje nyinyi manake wapwa zangu kama mmeniunga mkono mimi nashukuru kwa sababu gani? Jambo litafanikiwa. Nyinyi kwanza vijana na wapeni nafasi. Mna wazo gani?
Sasa mjomba, sisi tuko pamoja na wewe mjomba, lakini uje wetu huu kwako ndio unadhihirisha kabisa kwamba tumekuja kwa mkubwa wetu.
Ndio maana yake.
Sasa wewe mjomba umelianzisha wewe na sisi tunashiriki pamoja.
Tumekuunga mkono.
Sasa nataka tukuachie wewe kama mkubwa, tujue tunaliendeleza vipi hili swala mpaka
Yaani ni hivi kiufupi, tumekuja kwako tushirikiane, letu liwe hili moja, tuambatane tuweze kufanikiwa malengo yetu.
Moja. Sasa wapwa zangu kitu kimoja.
Mjomba, lete madini.
Mimi kwanza kuungana na mimi nawashukuru sana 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 sana.
Tunashukuru mjomba.
Maana hata tukipanga jambo kweli naenda vizuri. Naomba mkafanye upelelezi, mjue mali zake alizonazo. Sawa? Kwa sababu tunaweza tukapanga utaratibu bwana usia andike usia, lakini hatujui mali zake zilivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nendeni mkafanye upelelezi mpate majibu ya mali zake. Tumieni mbinu nyie vijana nyinyi.
Ndio.
Tumieni mbinu kila aina.
Hilo sawa. Ndio maana umepewa uongozi mjomba. Upo vizuri mjomba.
Sawa sawa kabisa. Sawa.
Yaani mjomba, yule mdogo wangu anaogopa kufariki.
Vibaya mno.
Sasa utaogopa kufa wakati huu umeumbwa mwanadamu na Mwenyezi Mungu, lazima ufe.
Mjomba, nachukua mimi kitu kimoja.
Ndio.
Wazo gani?
Sasa ili tufanikiwe na ili swala la kujua mali zake, tunakukataa wewe, tupo pamoja na wewe.
Hapo hapo hapo. Yaani
Ehe. Sisi
Kweli kabisa.
wewe yani
tujifanye kama tupo pamoja na wewe, kwa sababu tukirudi kwake, akija sisi tupo pamoja na yeye, tunakupinga wewe.
atagoma.
Yaani kama
Lakini mkinipinga safi.
atatutajia.
Kwa sababu najua kwamba mimi si ndio adui yake.
Ndio.
Ehe.
Maana nyie mnakuwa kama wema kwake yeye, mimi adui.
Kwa hiyo mjomba, sisi tutaanzia hapo.
Safi.
Tutajifanya kama tunakukataa kataa hivi.
Safi.
Akiingia tu kwenye anga zetu kaisha.
Safi sana.
Eh. Sawa.
Basi mjomba, bila kuchelewa, sisi turuhusu tuende,
Mimi naomba
Eh.
tutakuja kuleta mrejesho.
kwa sababu na mimi mwenyewe hivi nilikuwa nataka kutoka, lakini ni kwa bahati maana nimetoka shamba sasa hivi. Nikaoga oga, nataka niende kijiweni kidogo nikatafute mboga kidogo.
Shangazi yuko wapi? Mbona
Shangazi yako bwana amekuwa kuona mgonjwa.
Afu na wadogo zangu sijawaona.
Wadogo zako nao wamerudi kulima, naona wametoka kwenye mambo yao michezo michezo, si unajua hata michezo vijana.
Wameenda kutalii kidogo. Basi mjomba, bila kuchelewa,
Haya.
Mjomba,
tukifanikiwa.
Haya, nashukuru sana.
wewe mjomba,
Na wewe mjomba, punguza mambo ya
wewe mjomba, si umesema unaenda kufuatilia mambo ya mboga? Mimi ningepata 2000 na mimi ningepata.
Ah, bwana umenikuta vibaya mfano.
Mjomba upo shamba bwana.
Mjomba, usijali bwana.
Mambo gani haya?
Haya haya.
Mjomba, tutafanya mrejesho, hata tukafanyia kazi
Mjomba.
Haina shida, haina shida.
hiyo swala.
Jitahidini sana sana sana.
Haina shida.
Mjomba liwalo na liwe.
Mimi nadhani mmenipa mwelekeo, basi mwelekeo wote twende nao hivyo hivyo.
Tutakupa mrejesho mjomba.
Haina shida, haina shida.
Pamoja.
Tupo pamoja na wewe.
Haina shida mjomba.
Tuwai basi babu na wewe.
Mjomba, jua una makamanda.
Naam. Sana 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 sana.
Haya.
Safi sana. Nilikuwa peke yangu, lakini sasa tena nishapata vijana wa kunisaidia hili. Nadhani tutafanikiwa tu. Lazima mali tuzipate. Hey, hey.
Andika usia, andika usia. Wachue na wapya kwao, waandike usia. Yaani shida, ukiwa masikini shida, ukiwa tajiri shida, tabu tupu duniani.
Kila mtu na maisha yake. Nini tena hao sasa? Siandiki usia, siandiki usia. Nimeshakataa mimi siandiki usia. Kama nakuja kwa niaba ya kuandika usia mimi nimeshakataa.
Mjomba, si hatujaja kiivo bwana mjomba.
Nyie vipi nyinyi?
Eh?
Nyimbo soelewa nyinyi. Siandiki usia hapa.
Hatujaja kiivo mjomba wangu, shikamoo kwanza.
Mmekuja kivipi?
Mjomba, sisi tumekuja kivingine kabisa.
Kivipi?
Kwa sababu juzi pale ulipokuja nyumbani mpaka mtu mzima unalia unatoa machozi.
We.
Sisi tumejisikia vibaya sana.
Umeona?
Sana.
Mimi mpaka nimelia juu nilikuwa na uchungu japo sina ujauzito nikajifungua lakini kwa nimelia najisikia uchungu sana. Maana mmeng'ang'ana sana. Mimi niandike usia. Nikasema sitaki siandike usia, wewe utaandika. Mnanilazimisha.
Basi mimi nikawaita ndugu zangu hawa nikaongea nao. Nikamwambia hii swala kuandika andika usia hili ni la kizamani. Kwa hiyo mjomba, kuanzia sasa hivi unavyotuona hapa. Sisi tupo pamoja na wewe.
Kivipi?
Swala la kuandika usia achana nalo. Usiandike usia wowote.
Sasa je, mmeliona hilo?
Ni kweli.
Sasa je, sio vizuri. Mtu anamwombea kufa sio vizuri.
Haipendezi.
Kwa hiyo mnatakaje sasa jomba zangu? Msala usia mimi sitaki kabisa, nyinyi mnatakaje baada hapo?
Mjomba, mnachokiona hapa. Yaani mjomba, unatakiwa sisi wanao utuoneshe vitega uchumi vyako vyote. Bwana wanangu ni hivi. Kwa sababu kuna leo na kesho, we umri umeenda mjomba. Sisi bado vijana. Sawa, utuoneshe vitega uchumi vyako, weza tukakusaidia majukumu ya hapa na pale. Achana na yule kaka yako mchawi mchawi yule.
Yaani mmetoka kwenye kuandika usia sasa hivi mnanivamia kwenye vitega uchumi vyangu. Hao ukivijua vitega uchumi vyangu hapo ndio iweje?
Sina tuonesha si wanao tupate kujua, alafu tuweze kukusaidia majukumu madogo madogo, au sio ndugu zangu?
Ndio
hivyo hivyo.
Si bado vijana wanao, tupo ngangali.
Yeah.
Bagaja ngamia gongili, mimi si daba ikio daba. Vitega uchumi hapo kidogo ni vitega uchumi kidogo. Kidogo kuna afadhali fulani. Lakini sio kirahisi kivile. Kuelekeza vitega uchumi vyangu, wewe sio kiurahisi vile. Nyie tulie, nendeni kwanza nijifikirie kwanza. Nendeni wiki ijayo njooni. Ndio nijue kwamba inakuwa kuwaje.
Na lingine mjomba, nikupe kidogo faida labda. Hii yote ni shindikizo kwa ajili ya kakako mkubwa. Mzee Zaki.
Mimi nimejua tu.
Alitupigia simu. Mjomba yenu anakuja huko. Sio akija hivi mwambeni hivi. Kumbe sasa tukafikiria tukaona huyu haniagana na mjomba mzange huyu.
Unaona eh? Kumbe mmemgundua.
Sasa
Tumemgundua.
Ana nia mbaya japo msomi lakini hana nia nzuri na mimi.
Sio mtu mzuri yule.
Kwa hiyo kama ni hivyo, wiki ijayo njooni tena. Nijifikirie. Sio hivi hivi tena vitega uchumi vyako tupige vitega uchumi vyangu, vitega uchumi vyangu. Mnajua nimevipata pata vipi? Heja tuheshimiane.
Sina shukuru mjomba.
Ndio maana yake.
Mjomba tunaenda lakini ujue kwamba sisi tuko pamoja na wewe.
Pamoja.
Ushanielewa?
Ndio maana yake. Kama Wanafiki tu.
Kwaheri mjomba.
Wametoka kwenye usia kule, watiandika usia sasa wamekuja kwenye kupeleleza mali zangu. Nyie ila bwewe mtaniweza nyie. Kazi mnayo.